Karibu sana kwenye Fikra Chanya, mahali unapojifunza mbinu za kisaikolojia, mindset na maarifa ya kukufanya uishi maisha bora zaidi. Sasa, hebu niulize swali moja dogo lakini lenye nguvu. Je, akili yako inafanya kazi kwa kiwango cha juu zaidi inavyoweza? Ukweli ni huu. Tafiti za neuroscience zinaonyesha wengi wetu tunatumia chini ya asilimia 30 ya uwezo wa akili tuliopewa. Si kwa sababu akili ni dhaifu, bali kwa sababu hatujui namna ya kuifungua na kuitumia kwa ubunifu na nidhamu. Leo nitakushirikisha mbinu nne rahisi lakini zenye nguvu kubwa unazoweza kuanza nazo leo kuongeza upeo wa akili yako. Mbinu ya kwanza itakuonyesha jinsi ya kulazimisha ubongo wako kukua. Mbinu ya pili itakupa siri ya kutuliza akili yenye kelele nyingi. Mbinu ya tatu ndiyo huibua ubunifu wa hali ya juu kiasi cha kwamba akili yako inaweza kuanza kutoa mawazo makubwa bila kulazimishwa. Na ya nne ni ya msingi sana. Bila hiyo, hata akili bora zaidi inaweza kuchoka haraka na kuharibika. Lakini kabla tujaanza, hakikisha umesubscribe kwenye channel hii, bonyeza alama ya kengele na like video hii, kwa sababu kila wiki tunakuletea mbinu mpya za mindset, psychology na self-improvement. Mbinu ya kwanza, neuroplasticity. Funza ubongo kila siku. Ubongo ni kama misuli. Kadri unavyoutumia ndivyo unavyokuwa imara na unaongezeka uwezo. Neuroplasticity ni uwezo wa ubongo kubadilika na kuunda njia mpya za mawasiliano ya neurons. Hii inamaanisha nini kwako? Unapojifunza kitu kipya, unakuwa unaunganisha nyaya mpya za ubongo. Literally, ubongo wako unabadilika. Njia rahisi ya kutumia neuroplasticity. Jifunze kitu kipya kila siku, haijalishi ni kikubwa au kidogo. Lugha mpya, ala ya mziki, coding, hata kucheza chess. Badilisha ratiba zako mara kwa mara. Badala ya kutumia njia moja kwenda kazini, jaribu nyingine. Badala ya mkono wa kulia, tumia wa kushoto kwa kazi ndogo ndogo. Mfano halisi, watafiti kutoka University College London waligundua kwamba madereva wa taksi wa London walikuwa na sehemu ya ubongo au hippocampus kubwa zaidi kwa sababu walikuwa wanakumbuka ramani kubwa za mji kila siku. Hii inathibitisha, unapoutumia ubongo wako zaidi, unaupanua zaidi. Kwa hiyo changamoto ndogo kwako, chagua kitu kipya cha kujifunza wiki hii, hata iwe ni kucheza ala moja ya mziki au maneno 10 ya lugha mpya. Mbinu ya pili, mindfulness na uwepo au presence. Akili zetu nyingi zimejaa noise, mawazo yasiyokwisha, stress, hofu ya kesho na majuto ya jana. Siri kubwa ya kuongeza upeo wa akili ni kujua namna ya kutuliza akili na kuishi kwa umakini au mindfulness. Psychology Insight: mindfulness hupunguza cortisol, homoni ya stress, huongeza kumbukumbu na kuimarisha umakini. Jinsi ya kuanza: fanya mazoezi ya kupumua kwa kina, deep breathing. Vuta pumzi kwa hesabu ya sekunde 4, shikilia sekunde 4, toa kwa sekunde 6. Fanya mara 10 kila siku. Meditation ya dakika 5 kabla ya kazi kubwa. Usifikirii sana, kaa kimya na zingatia pumzi yako. Jifunze kuishi kwenye sasa. Unapokula, kula tu bila simu. Unapoongea na mtu, msikilize tu bila kufikiria majibu yako. Mfano wa kivitendo, kuna utafiti uliofanywa kwa wanafunzi wa chuo kikuu. Wale waliokuwa wakifanya mindfulness kwa dakika 10 tu kila siku walionyesha ongezeko kubwa la umakini na walifanya vizuri zaidi kwenye mitihani. Hii inakufanyisha kwamba akili yako ni kama kompyuta. Ukipunguza tabs zisizo na maana, inakuwa haraka na bora zaidi. Mbinu ya tatu ni kuchochea ubunifu kwa divergent thinking. Hii ndiyo mbinu kubwa ya watu wabunifu kama Leonardo da Vinci, Elon Musk na Steve Jobs. Divergent thinking ni uwezo wa kuangalia tatizo moja kwa njia nyingi tofauti. Jinsi ya kuanza: badala ya kuuliza ninaweza kutatua vipi, uliza ni njia ngapi tofauti naweza kujaribu. Fanya journaling kila siku, andika mawazo mapya bila kujihukumu. Fanya creativity games, brainstorming, mind mapping au hata kuchora doodles. Mfano wa Steve Jobs, aliporudi Apple mwaka 1997, kampuni ilikuwa karibu kufa. Alitumia divergent thinking kuondoa bidhaa nyingi zisizo na faida na kuunda iMac, iPod na iPhone. Leo Apple ni moja ya kampuni tajiri duniani. Divergent thinking hifungua akili yako kuona njia nyingine. Kumbuka, suluhisho moja linaweza kukuokoa, lakini mawazo 10 tofauti yanaweza kukupeleka mbali. Changamoto ndogo: andika njia 5 tofauti za kutatua changamoto moja ulionayo sasa hivi. Utashangaa akili yako itakavyofunguka. Mbinu ya nne ni kulinda afya ya ubongo au brain care. Akili yenye nguvu inahitaji mwili wenye nguvu. Huwezi kuongeza upeo wa akili ukiwa unakosa usiku, unakula hovyo au hufanyi mazoezi. Jinsi ya kulinda ubongo wako: kula vyakula vyenye omega 3 kama samaki, walnuts, chia seeds husaidia ukuaji wa neurons. Lala masaa 7 mpaka 8 kila usiku. Wakati unalala, ubongo wako unasafisha sumbu na kuimarisha kumbukumbu. Fanya mazoezi angalau dakika 30 kila siku, kukimbia, kutembea au hata kucheza vitembo. Mazoezi huongeza neurogenesis au ukuaji wa seli mpya za ubongo. Mfano wa kisayansi, watafiti kutoka Harvard waligundua kwamba watu wanaofanya mazoezi mara kwa mara walikuwa na kumbukumbu kali na walipunguza hatari ya kupoteza kumbukumbu wanapozeeka. Hii inamaanisha akili yako na mwili wako lazima waende pamoja. Kama gari, huwezi kutegemea injini kali ikiwa magurali yamechoka. Hizo ndizo mbinu 4 kuu unazoweza kuanza leo kuongeza upeo wa akili yako. Neuroplasticity, funza ubongo kila siku. Mindfulness, tuliza akili na ishi kwa umakini. Divergent thinking, chocha ubunifu wako. Brain care, linda ubongo kwa usingizi, lishe na mazoezi. Swali langu kwako ni ipi kati ya hizi unaianza leo? Andika jibu lako kwenye comment hapa chini. Kumbuka kwamba mafanikio yako yanategemea sio tu bidii yako, bali pia upeo wa akili yako. Unapoongeza uwezo wa akili, unaongeza uwezo wa kufanikisha ndoto zako. Usisahau kusubscribe kwenye Fikra Chanya, bonyeza alama ya kengele na like video hii kwa sababu kila wiki tunakuletea mbinu mpya za mindset, psychology na self-improvement. Asante kwa kutazama na kumbuka kwamba akili yako ni hazina kubwa zaidi. Ukiwekeza ndani yake, maisha yako yote yanabadilika.